Rasulihi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Wapenzi watizamaji, moja kwa moja nichukue fursa hii kumshukuru yeye Allah kwa kuniumba na kuniafikisha leo kutenda kheri hii, kheri ambayo leo fajatan sitoizungumza peke yangu. Bahati nzuri katika kheri hii pembeni yangu nimefikwa na mgeni wa heshima, Maalim Dimoso. Maalim Dimoso, kile nitakachokizungumza naomba naye akitilie mkazo. Naomba naye akitilie mkazo Maalim Dimoso. Sheikh Said, tupate kiti cha shekhe pia. Akitilie mkazo hiki nitakachokizungumza. Maalim Dimoso, nakuomba sana ukaribie ukiwa unaletewa kiti, utilie mkazo kwa sababu ya maeneo yako, maeneo ya hisia. Wapenzi watizamaji, mbele yangu naweza nikasema leo sina nasaha, lakini pia nipo na Sheikhan Kabiran, niko na mashekhe wakubwa wawili, madhuati walinganizi wa dini ya Kiislamu, nikiwa na Sheikh Muhammad Qattan, niko naye ambaye ni mwalimu wetu, ni msomi wa Qur'ani vivyo hivyo, lakini pia ni alhaj, lakini pia ni muslimun, ni mtu ambaye alislimu. Lakini kushotoni kwangu pia niko pamoja na Sheikh Haidar Msiyu almaarufu Sheikh Hasara, ambaye ni mujahid al-kabir, ni mwanaharakati mkubwa sana wa kulingania kheri, lakini pia ni mtu ambaye ana pawa kubwa sana ya kujua vitabu kama hoja za kibibilia. Kwa kweli hapo tunakaa si pahala petu hapo, lakini Mungu kampa pawa hiyo. Lakini pia ni mhadhiri ambaye mara kwa mara amekumbusha nyoyo zetu. Mashekhe hao wawili kwa kweli Mwenyezi Mungu kwanza awazidishie ujuzi wao na wabarikie, lakini tunapata ghera. Wenzetu maasi mengi sana wameyaepuka kwa sababu ya ukosefu wa neema, neematul ain, neema ya jicho. Wamekosa neema ya macho pamoja na jitihada kubwa wanazozifanya, pamoja na zitabu ambazo wanazitalii. Kwa kweli hali zao zinasikitisha sana, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi ametuleta katika ulimwengu wanaojiweza na wasiojiweza, wanaoona na wasioona, ili tupate sababu ya kusaidiana katika mambo ya kheri, ili Allah atulipe kheri. Mimi mzungumzaji, kila siku miongoni mwa dua nkikumbuka, hasa nkiwaona mashekhe hawa, wallahi namuombaga Allah, nasema hivi: Mwenyezi Mungu, naomba unibakishie jicho langu mpaka siku nitakapoiacha hii dunia. Lakini jambo la pili, mara kadhaa nikikaaga na Sheikh Haidar au na Sheikh Qattan, wakianza kuongeaga ongeaga yale maneno yao kuhusiana na hali zao, hususan mtihani wa macho, basi mara kadhaa najifanyiaga majaribio, nafunga macho, yani dakika chache tunaona siwezi. Hasa siku miongoni mwa siku nilikuwa nimepakizwa kwenye pikipiki, nikasema hebu nijaribu kupanda bodaboda. Yani nikipanda na hivi nilivyokuwa na hisia ya udereva, naona kana kwamba tunapinduka, nafungua macho hapo hapo. Lakini hawa ndugu zetu ndo maisha yao, hatuwezi kulaumu, ni kadari ya Allah, lakini ni mtihani, na huu ni mtihani mzito kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Ni mtihani mgumu sana, kwa sababu ugumu wa mtihani huu Usiwe na mashakiri mengine yoyote, ile kutokuona tu kinachopita, kinachosikika huoni, huu wenyewe ni mtihani mkubwa sana, wallahi alazim. Na ni bahati nzuri tuna uwezo hata wa kuigiza tukaona mtihani wa dhiki ya kukaagiza. Angalia ukakaa pahala mara umeme ukakatika, tafrani, hakuna raha tena kwa sababu ya lile giza lile. Na ndio maana tunaswali kwa bidii, kwa sababu tumesikia kaburini kuna giza. Kaburini kuna giza. Huo ni mtihani wa mwanzo. Je, ikiwa ndo maisha yako, hiyo riziki ufikiri unatafuta kwa njia gani? Hiyo riziki ufikiri leo ni juzi tu nilikuwa nikipita pahala na gari yangu, nawasha gari, tulikuwa kwenye mataa traffic lights, naondosha lile gari, mke wangu ananiambia huyo hafai kusaidiwa huyo. Kumbe kulikuwa kuna mlemavu alikuwa amekaa kwa kibaskeli, alikuwa akinyoosha mkono. Nikamwambia si riziki yake, tushaondoka tena, nilikuwa sijamuona. Lakini kumtizama kwa Said Mira, nafikiri ni mguu mmoja tu umejikunja hivi, anaweza hata akashona viatu wakanini. Na mara nyingine wakiwa hawana ila sana, hata wakiombaomba huwa wanafukuzwa wasiombe. Sasa yule ana ila kidogo tu tayari amejiweka sehemu ile ya kuomba. Je, mtu ambaye ana ila kubwa haoni kabisa, ufikiri itakuwaje? Watazamaji, sikilizeni ndugu zangu wa Kiislamu, nyie mna imani, nyinyi mna imani sana, na Mungu akubarikini kwa imani zenu. Imani zenu ni kubwa, lakini lazima mkumbushwe mara kwa mara juu ya maisha ya mashekhe hawa. Kuna baadhi ya watu, hata juzi nilimwambia Sheikh Haidar, yuko mama mmoja Allah amlipe sana, hatumagi pesa nyingi, anatumaga dola 60. Hiyo dola 60 ni kubwa kweli kweli, lakini amefanya kama uradi wake. Mara nyingine hutuma hata sijui, nilimwambia Sheikh Haidar. Mara nyingine anaweza akatuma, ambia bwana mtumie Sheikh Haidar. Mara nyingine mtu asema Sheikh, nitafanya dua yangu ya kuchinja, naomba kichinjo hicho ale Sheikh Qatan na Sheikh Haidar, anasema hivyo hivyo. Lakini mimi mara nyingine narekebisha, nawaambia hiyo pesa yenyewe ni ngapi? Nitatuma laki. Basi namwambia inshallah kheri, tia nia ya kichinjo, lakini hii pesa hii hata nisinunue kichinjo, wacha niwape tu wajue wafanye nini, wacha niwape wajue wafanye nini. Na mara kadhaa ikitokea hali ya namna kama hiyo, basi huwa nawapigia simu na ninawarushia ambacho kimepatikana, na ninawarushia ambacho kimepatikana. Hata mara kadhaa, mara moja moja, Sheikh Haidar hali mara nyingine inakuwa si nzuri nyumbani, na tulishaiona familia yake, basi mara utaona najua haandiki yeye, atakuwa anaandikiwa message ila anataja yeye maneno ya hisia kali sana, kwamba naona uzito kukumbusha Sheikh Othman, lakini sina njia tena. Haniambii bwana, hebu tusaidie kidogo kodi. Asema angalau siku tustirike hata kama ni uji. Na wakati huo hiyo message imetumwa pengine tokea mchana, wallahi naiona saa 4 za usiku. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, mimi ndo namwambia Sheikh Haidar, haina haja ya kuniomba radhi, haina haja ya kuniomba radhi. Wewe ikiwa imekwazwa hii hali, wewe funguka moja kwa moja, inshallah kama sina tutatawakal, lakini lazima laisa almu'min, Mtume anasema si muumini wa kweli yeye akawa anashiba, wajaruhu jai'un, na jirani yake ana njaa. Nitakufeva shekhe wangu kivyo vyote vile, usijali, usikatikiwe. Kwa hiyo inahuzunisha sana Waislamu. Lakini Sheikh Uthmani mwenyewe yuko hoi, hayuko sawa sana, wastani tu, lakini pia ana mambo mengi kweli kweli, ana mambo mengi mengi ya hatari kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Hata leo nilikuwa nimetembelewa na alakhi mmoja, nilivyomuonesha ile mvua ya matatizo yangu, yeye mwenyewe asema nimekuja kuomba jamvi msibani ndugu yangu. Anasema kweli usione ukubwa wa pua ukahisi ndo wingi wa mafua, kumbe uko hivi. Kumbe una kadhia za namna hii. Nikamwambia naam, hivi ndo mambo yanavyokwenda. Sasa leo nilimwambia Sheikh Qatani na Sheikh Haidar, kwanza sikiliza. Leo walillahi alhamdu nilipata message ya huzuni ya Sheikh Haidar. Iliniuma ile message.
Mimi mwenyewe nikampigia mara ya kwanza hakushika, akanipigia mara ya pili, huku simu yake inaingia, naongea na Sheikh Qatani. Yani mimi namwambia Sheikh Haidar, mimi leo nakutana na vyombo vya habari, lengo langu nitoe udhuru juu ya safari yangu ya Omani, lakini kupitia fursa hii hii njoo na Sheikh Qatani. Nilimwambia Sheikh Qatani tuje na Sheikh Haidari, umwambie ili tuongee na Waislamu hizi hali zenu wasio wanasahau, namba zenu wanazo, watume moja kwa moja. Wameshindwa hali hiyo, hata wakituma huku kwangu bado zinafika, kwa sababu bado hatujatatizika na kile kipato kidogo mnachowatumia kina Sheikh Haidar. Jazakumullahu khaira, na kushukuruni sana. Lakini katika kukushukuruni kwangu, kila mmoja atoe sadaka yake inshallah. Lakini niseme tu, kila mmoja ana riziki yake. Kama umeipata klipu hii, basi inshallah ukifanya hiyo ihsani yako, fanya huku na huku, fanya huku na huku. Lakini kama umepata ya mtu mmoja tu, basi inshallah haina neno, atakayeletewa basi itatumiwa huko huko. Kwa hiyo sambamba na hayo watafunguka wenyewe, lakini kidogo na Sheikh Dimoso awaongelee mashekhe wetu kutokamana na hali zao. Msichoke, Allah atakulipeni, Allah atakufungulieni. Ukiwa una jambo gumu, hapo kati mimi nilipata jambo gumu, nikatoa sadaka yangu juu ya wao, alafu huwa naomba Mungu, Mungu nifanyie kadha wa kadha wa kadha. Asanteni sana na kushukuruni sana. Sheikh Dimoso, karibu kidogo uzungumze na umma. Wangeanza wao eh? Tuanze na nani sasa? Asema tuanze na Sheikh Qatani.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, waandishi mbalimbali wa vyombo vya habari, kwanza nakushukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipeni kwa kuacha shughuli mbalimbali za kimaisha na shughuli mbalimbali za dawa mkaja kwa ajili yetu sisi au kwa ajili yangu mimi. Lakini shukrani zenye wingi wa shukrani ni kwa al-akhi Sheikh Othman Michael kwa yale anayoyafanya tangu muda huo mpaka leo, na yote aliyoyasema ninathibitisha. Maanake msije mkadhani ya kwamba shekhe anajitwalia tu sifa. Ninathibitisha yote anayoyafanya au yote ambayo ameshawahi kutufanyia na anaendelea kutufanyia ni ya kweli. Hakuna ambacho amepewa kikawa hakijatufikia, na hakuna ambacho mmetoa kikawa hakijafika kwetu. Walillahi alhamdu. Nyinyi Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki, na yeye pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumzidishia moyo wa imani. Ndugu zangu, kama vile mwalimu alinijulia, lakini kwa ufupi, kwa muhtasari, nitazungumza hivyo hivyo kwa hisia nilizonazo na kwa hali nilionayo, umuhimu wa neema ya macho. Ndugu zanguni, nyinyi mnayo macho, kuyatumia vizuri ama kutoyatumia vizuri ni hiari yenu, na inategemea vile ambavyo mtakuwa mmeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal aina lahiya duratu thamina, hakika ya macho ni ala yenye thamani, ni chombo chenye thamani mno. Allati la tuqaddaru bithamaniha, ambacho hatuwezi kukadiria au kuidhibiti thamani yake. Macho hauwezi ukasema mwisho wake ni hapa, hakuna. Wakad samahu Allahu Ta'ala, na kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala macho yameyaita habibataini au karimataini, vipendwa viwili au vitukufu viwili. Wa bila aini yadfau linsanu an nafsihi, na kupitia macho mwanadamu anajiokoa nafsi yake, yani kathiri minashururi, na nyingi katika hatari. Ndugu zangu, Mimi nakaa nyumba ambayo ipo karibu na msikiti wa Ilala Kota, ambapo jirani na msikiti kuna makaburi. Makaburi yametengeneza pori. Ahali wangu haswa umeme ukiwa umezimika, huwa kabla sijaingia, ishawahi kutokea siku moja ameua nge kabla mimi sijakanyaga mlangoni. Thamani ya macho. Ameshaua tandu mara nyingi tu, hata juzi kati. Ni shauri ya macho. Na hao jongoo ndio usiseme chooni ninakoingia. Wakati mwingine nimeshapatwa na sumu ya jongoo. Jongoo pia kumbe ana sumu. Ni kwa sababu ya macho, sina macho. Wabiha, na kupitia neema ya macho, yataalamu kathirin min almaarifa, anajua mwanadamu anajifunza vingi katika maarifa. Wabilulumi wabiha, na katika kupitia macho, tashiru alhadhara, kwamba mwanadamu hushuhudia hadhara mbalimbali, lakini sisi hatuoni. Watu wakishangilia tunaweza kuna nini? Uwe na mtu hafu apende kukusaidia, asipopenda kukusaidia inakuwa mtihani. Kuna jambo moja nimelisahau. Wiki zilizopita kulitokea mtihani shule ya walemavu Buhangija, Shinyanga. Ulitokea moto, wasiona watatu wakafa.
Allah.
Na msimamizi alipoulizwa akasema hivi, kwa maana mbona waliokufa ni wasiona tu? Akasema hey, kwa sababu gani? Hawa ilikuwa mtihani wao ni kwamba wenzao hawa wenye uoni hafifu, yani albino, walikuwa wanakimbia kuliko kinyume na hatari, wakapata maumivu tu ya namna nyingine, kwa sababu walikuwa wanasukumana na watu. Lakini hawa wasioona waliokufa walikuwa wanaenda kule uliko moto. Hiyo ndiyo hali. Lakini pia macho, watubnal umama, hujenga taifa. Mimi nishawahi kuambiwa msikiti wa ndugu yangu, namuonyesha kidole kwa kheri, nilikuwa nagombea cheo fulani, nikaambiwa hivi, huyu asiyeona pia mnampa huyu, atatusaidiaje? Huyu kipofu ataweza? Wakati mimi ndiye khatibu msikitini, mimi ndiye mswalishaji msikitini, lakini kumeingia habari ya uongozi kuchaguana, watu wakaulizana, tangu lini kipofu akawa kiongozi? Lakini pia mimi ni mwalimu wa madrasa, hutokea watu ambao ni yasuduna an sabilillah, wanawaambia wale wanaowaleta wanafunzi kwangu kwamba hivi umekosa mahala pa kupeleka wanafunzi mpaka upeleke kwa kipofu kweli? Wabiha, kupitia macho, yastadu ala idhamatillahi, kwamba mwanadamu wa wahadaniyatihi, mwanadamu hupata dalili juu ya ukubwa wa Allah. Hivi mnavyoniona nyinyi mliopo hapa na wale ambao watatazama klipu hii, huyu anasomaje? Mbona pale hapana maandishi? Ndipo mnapoona ukubwa wa Allah. Mwalimu hapa alimuona mtu mlemavu wa aina nyingine ya ulemavu, akapata kupitia macho, akapata kuona kwamba Allah ni mkubwa. Ndugu zanguni, kupitia macho pia Allah anauliza, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hivi ndugu zangu nyinyi hivi wanadamu hamtazami, hamumwangalii ngamia vipi alivyoumbwa? Yani tumieni macho yenu mtafute kheri, ukubwa wa Allah kupitia ngamia jinsi alivyoumbwa. Wa ila samai kaifa rufiat, na pia Kupitia macho, angalieni macho jinsi, yani mbingu jinsi zilivyonyanyuliwa. Ndugu zanguni, katika hii dunia, baada ya tatizo la upotevu wa akili, macho ni katika tatizo kubwa sana ambalo tunalo. Usisikie kutokuwa na macho ni mtihani. Macho ni rasilimali muhimu. Macho ni neema muhimu. Nitawaambia mambo machache kulingana na muda, sihitaji niseme sana. Ndugu zangu, sisi tumeoa, lakini hakuna anayemuona mkewe akajinaki, mashallah ni mzuri. Hayupo. Si mimi, si Haidari. Labda tusifiwe tu, mzigo huu, mzigo unashuka wapi? Anayenisindikiza anasema wewe mwenyewe anapajua. Mwisho wa siku driver anaambiwa na konda, driver twende, make mawe yameshakuwa mengi humu. Asiyekuwa na macho ni sehemu ya mawe. Udhakirukum maratan ukhra, ninakukumbusheni kwa mara nyingine, inna ni'matul basar, hakika ya neema ya macho, min a'dhami ni'imi, ni katika neema kubwa. Idha stakdamuha labdu fi ta'ati llahi azza wa jalla, ikiwa mwanadamu atayatumia hayo macho kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie kwa maneno kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa aya katika surati al-Isra, ilishuka, man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, atakayekuwa duniani kipofu basi na akhera pia atakuwa kipofu. Wa adhallu sabila, na amepotea njia. Abdullahi bin Ummi Maktum, muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa kipofu, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rabbi, juhudi zote ninazozifanya japokuwa sio kwa kujinaki, lakini ndio hivyo tena kwamba hivi nilivyokuwa sioni, basi hata huko kesho akhera pia ni hivyo hivyo. Baada ya Abdullah bin Ummi Maktum kuongea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamliwaza kwanza kwa kumwambia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yameshuka katika Suratul Hajj aya 46 kama sikosei, la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Yanayokusudiwa sio macho ya upofu unaokusudiwa sio upofu wa macho haya yaliyoko hapa, lakini upofu unaokusudiwa ni upofu wa nyoyo ambao hata mtu mwenye macho anaweza akawa nao. Hapo Abdullah bin Ummi Maktum nafsi yake ikawa iko vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha btalaitu abdi bihabibataihi, nitakapomtia majaribuni mja kwa vipenzi vyake viwili, yani macho, fasabara, akasubiri, bimaana akavumilia kuitwa mawe, mzigo, akavumilia namna nyingine yoyote ile. Hivi kwa mfano niwaulize, nimekutuma ukanitolee pesa ipo 50,000, lakini ukaja ukaniambia bwana, mimi nimeikuta 40,000, alafu 10,000 ikawa yako, mi tayari sijui. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba yule ambaye atanyang'anywa macho kwa sababu tu ya mtihani, akatiwa majaribuni, akasubiri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala badala ya macho ni pepo. Ndugu zangu, ninyi mnaona hapa duniani, wafanyieni ihsani wasioona, vipofu tukiwepo sisi, ili mkaendelee kuona kesho akhera. Lakini mkiwa mnatuona kadhara, nini nayo msukume, nani wewe unakaa njiani kufanya nini bwana? Sogea, mwekeni mwisho kabisa huyo. Maomba umu, lakini tunalazimika kufanya hivyo, haswa sisi ambao tunashughulika na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba mtukumbuke, muone neema zenu za macho ziwashawishi kwamba je, mimi ndio ningelikuwa sioni alafu nikawa nimekinga kopo barabarani. Vipi huyu haoni afu anashughulika na dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zanguni, hii fursa tumepewa na shekhe. Alikuwa awaite vyombo vya habari, azungumze nao, amalize. Sisi atuite siku nyingine kama vile anavyotufanyia, lakini ametuambia njooni, tena kwa kusema kabisa kwamba njooni, lakini mvumilie, nitaanza kwanza na waandishi wa habari. Na sisi tukasema mashaallahu kana. Ndugu zangu, sina muda wa kurefusha sana, lakini mkumbuke ya kwamba macho ni rasilimali na mnapaswa muitumie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho mkaendelee kuona. Msije mkatumia macho vibaya, maadha Allah, alafu kesho mkaenda kuwa vipofu kama Katani ambaye alikuwa kipofu duniani, na pengine kesho akhera, pengine anaweza akawa anaona insha Allah. Wama alaina illa albalaghul mubin, khairul kalami ma kalla wa dalla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia nachukua fursa hii kipekee kumshukuru ndugu yangu kijana wetu, na tuna majina mengine tunamuita zaidi ya hilo, Sheikh Othman Michael, kwa takrima yake na huruma ambayo ameichukua na uzito mkubwa sana alioubeba juu yetu katika namna ya kutuhangaikia na kuyasemea wakati mwingine majambo yanayotuhusu sisi watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya kuwa alama ya kielelezo cha kujulikana kwake kupitia viumbe kwa wale wenye kuzingatia. Nasema hivyo kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani hapa anayeweza akasema kuna kitu chenye thamani kubwa alafu thamani hiyo ikaenda ikalizidi jicho. Hasa jicho ninalizungumzia hapa lenye kufanya kazi yake itakikanavyo, maana yake lenye kuona. Huo ni mzuri, kwa sababu jicho unaweza ukawa nalo lakini lisifanye kazi yake ambayo imezoeleka kufanyika. Mtihani mkubwa tulionao sisi ambao Allah katujalia mtihani wa kutokuona ni mitihani aina mbili. Mtihani wa kwanza kule kutokuona kwenyewe kule ni mtihani, lakini zaidi ya hapo, madamu umeletwa duniani unatakiwa uishi.
Maisha ambayo kupatikana kwake kunahitaji jitihada ya kwenda hapa na pale, ya kutizama hiki na kile, ya kukusanya hicho na hichi. Ufanikishaji wa yote haya msingi wake ni macho. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, asiyekuwa na macho hana uchaguzi, bali huchaguliwa, hupendekezewa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambao Allah akakujalia jicho lako linaona vizuri, sema alhamdulillah rabbil alamin. Hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo halina mfano, na hakuna mtu yoyote anayeweza kuja kukuelezea thamani yake, isipokuwa anayejua thamani hiyo ni yule ambaye hana jicho lenye kuona kama mimi au Sheikh Qahtani na wengine. Jambo ambalo linapelekea wakati mwingine mtu kukata tamaa, kutojitaka tena, kujikataa na kujiona hafai, sina maana yoyote tena, mimi wa nini? Na hiyo inatokana wakati mwingine na yale anayokutana nayo humo manjiani. Inafikia mahali hata ukipokea simu mtu anashangaa, hata huyu anapokea simu, hata huyu kaoa mke mzuri. Sasa ina maana kwamba hata swala la uzuri, swala la kitu chochote chenye thamani kwa mlemavu wa macho kwake kishaondolewa. Kuitwa majina yasiyofaa, wakati mwingine mtu kucheka vile unavyopapasa kwake ni burudani. Kwa hiyo unajikuta una unyong'onyevu wa aina nyingi sana. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unasema haya yote yananipata kwa sababu sina jicho. Ndugu zangu, kilema cha macho hakivumiliki ila marahma Rabbi. Mwenyezi Mungu tu akujalie imani, Mwenyezi Mungu akujalie mapenzi kutoka kwake, ndio unaweza kusema alhamdulillah rabbil alamina. Lakini ndugu zangu, hebu nikwambie, nilishawahi kuzungumza na kutoa mfano huu. Inafika mahali mtoto wako anatoka zake shule, ashapewa maagizo yanayohusu pesa, kuna mchango wa elimu, kuna mchango wa hiki, lakini yeye anafika mahali anajua kabisa, mimi baba hata nikimwambia sijikata atanipa, mimi mtu wa kuchapwa tu kesho. Baba, kule shuleni tumeambiwa tupeleke shilingi 1000 moja ya mlinzi, kama tutapewa tutachapwa. Wewe 1000 yenyewe ya Rabi, pengine kama umeipata bado unafikiria na shilingi 800 nyingine upate kilo ya unga. Hapo ufikirie umpe mtoto, na mtoto wenyewe maskini ya Mungu kesha kuwa ni mtu amekata tamaa kwa sababu babake ndio shakuwa hivyo. Sio hivyo tu, mke anakuja anakuambia ili dera lishachanika, kama inaweza kupata lingine itakuwa bora, lakini unalipata wapi wakati ukamilifu wenyewe wa unga haupo? Mtu anafika mahali anakusemesha, anakuambia maneno ambayo ya ajabu tu kwamba kwani wewe nikikupa shilingi 100,000 si unaweza ukafanya genge hapo nyumbani? Sawa, lakini na wewe mwenyewe itabidi ukae hapo hapo sasa, kwa sababu utaenda utanibebea hiyo matunda Buguruni, mimi nitayauzaje sasa? Kwa sababu nitayapima tu kwa mikono. Tunda hili kubwa sana, embe kubwa sana hili nitaliuza 200. Hili mbona dogo nitauza shilingi 100. Kumbe hilo kubwa lenyewe limepauka, litakiwa litupwe kabisa, halifai. Lakini unalionaje? Ndugu zangu watukufu watazamaji, namalizia kwa kusema maneno haya. Mvumilie kama ambavyo sisi tumechukua hii hali ya kuivumilia haya matatizo ya kutokuona tunayavumilia. Naomba na nyinyi mtuvumilie kwa kutusaidia. Mbona kipindi chenyewe kifupi tu? Kwani sisi tutaishi muda gani? Hatuna hata muda mrefu. Tutaondoka katika ulimwengu, mambo yaende yaishe. Au wewe pengine utaondoka kesho, kesho kutwa, mambo yao yameisha. Lakini katika ukokwisha yaishe katika sura ya wema kwa pande zote. Watu wa namna hii, changamoto hizi wanapata, wanaambiwa maneno kama haya. Mke wangu mimi nakumbuka mmoja aliambiwa hivi, see, huyu tunakushangaa sana, yaani na hivyo ulivyo kweli unapatwa na kipofu. Wallahi Mungu alimtia rehema, maana inaitwa rehema hivyo hivyo, alimpa uwezo akamwambia, mimi nakushangaeni sana, yaani nyinyi kipofu imekuja imewapikwa imenipata nyinyi na nyinyi mpo.
Allah.
Alijibu hivyo.
Wallahi nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakupa kheri mke wangu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Nivumilie tu, nivumilie, na iko siku Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wewe. Mimi sikuoni mke wangu, sielewi ukoje, na wasikia watu wanasema hivyo, lakini hata wakisema hivyo mimi hainisaidii. Ni hisia za mwili peke yake ndio zinazonifaa kwako, lakini sijui unavutia, sijui unapendeza, unatembea kama ngamia, yote hayo mimi siyafaidi. Sana sana ukipaka perfume labda ndio nitafaidi hiyo harufu. Ndivyo ilivyo, asikudanganye mtu. Na ndugu yangu hata Bwana Rashid ni imamu msikitini kwetu, hivi ninavyosema ana kidonda mguuni, kucha limeng'oka. Kwa nini? Kasema ustazi, nisikufiche, nilifanya majaribio ya vile ulivyo wewe, nilifikiri hali iko katika raha gani, nimejigonga hapo kwenye nguzo ya msikitini humu, nilifumba macho najaribu kukuona kama wewe, wallahi ninavyokuambia, ilikuwa nije naye hapa lakini hakuja. Kasema nimefanya jaribio, nimeumia. Kaumia. Ndugu zangu, Shinyanga wiki hii vyombo vya habari vimetangaza kumetokea matatizo ya moto kwenye shule ambayo inalea watu wenye mahitaji maalum, maarubino, walemavu wa miguu wamejeruhiwa, lakini waliokufa watatu ni wale wasiokuwa na macho. Alipohojiwa msimamizi na waandishi wa habari pale, kwa nini sasa wamekufa watatu hawa na hawa wamejeruhiwa kweli, lakini hakuna aliyekufa? Akasema kutokana na ile taharuki baada ya kutokea ya moto, kila mmoja anakimbilia upande wake. Sasa hawa wasioona badala ya kukimbilia sehemu nzuri, walikuwa wanakimbilia kule kule kwenye moto, wakizani wanajiokoa, kumbe ndio wanauingia ule moto. Hata tulipokuja kushtuka tayari wameshapata matatizo. Kwa hiyo macho kumbe yana nafasi nzuri katika kukuokoa penye hatari mbalimbali. Sasa kama mtu kaweza kwenda kuufuata moto na kafariki, hivi mtu huyu anawezaje kwenda kule Tandale au Kariakoo kwenda kubeba magunia kwa ajili ya kupata riski? Sisi sio vipofu wale wa kukaa barabarani na kuomba. Sisi tunafanya kazi ya Allah, tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu siku zote. Hakuna siku inapita hatufanyi kazi hiyo. Na wengine sisi hatukufundishwa hii kwenda kukaa barabarani na kusema nipeni. Lakini nyinyi ndugu zetu tunaomba mtusitiri, kwa sababu ile namna ya kutoka na kwenda kukitafuta kiriko hatuwezi na hatupendi kuomba. Hakuna binadamu hususan mwenye akili yake, hasa Muislamu anayemjua Allah, anayemjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akawa na fahari kuomba. Jambo baya kabisa. Lina raha gani? Linaleta raza gani? Halina fahari yoyote. Lakini tumwambie nani kama tusipowaambia nyinyi? Atupe nani kama msipotupa nyinyi? Tumueleze nani tusipowaeleza nyinyi? Tuende wapi bila kwenda kwenu? Ndugu zangu, sina maelezo marefu. Maelezo yangu ni haya. Nasisitiza namba zetu zitawekwa katika hii mitandao. Tafadhalini jamani, tufuateni. Na baadhi yenu mlikuwa mkitufuata, lakini sasa hivi mmepunguza. Lakini mnapopunguza fahamu, nyumbani mimi sina. Na kama sina ujue sina pa kwenda zaidi ya wewe. Wamebakia wachache mno ambao na wao inawawia ugumu, uzito unakuwa mkubwa sana. Jamani, tusaidiane, tushikamane. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, kwa huruma zake atawarejeshea kama mlivyotoa, na atakulindieni hivyo vilivyopo, na atakuonesheni njia nyingine zaidi ya kupata zaidi. Tafadhalini sana kwa hisani yenu. Mnajua hapa shule zimeelekea kufungwa. Zinapofungwa shule ndiyo mwanzo wa matayarisho ya madarasa yajayo, na chini ya mwezi mmoja kuna mahitaji.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, ndugu zanguni, tumshukuru sana Allah. Allah ambaye anatupitisha tukiwa ndani ya chumba cha mitihani. Maisha ya dunia ni chumba cha mtihani. Kwa hivyo majaribu mbalimbali ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Wapo wanaotainiwa katika njaa, wengine wanatainiwa katika maradhi. Kwa hiyo kila mmoja ana namna anavyocheza na mtihani wake ndani ya chumba cha mtihani. Juu yetu kujitahidi kulinda ufaulu, turudi salama kwa Allah. Lakini tumepata darsa hapa la kulizingatia sisi ambao Allah ametuachia neema ya macho. Mara nyingi huwa tunafikisha na kuzungumza takribani mambo takribani sita. Hakuna wenye kuyajua thamani isipokuwa ni watu wa aina hizo hizo sita. Mambo sita, hakuna wenye kuyajua thamani isipokuwa ni watu wa aina sita. Jambo la kwanza, hakuna mwenye kujua thamani ya ujana isipokuwa mzee. Mtu akishazeeka nguvu hana, ndio anatamani ariwaindi arudi ujanani, lakini wakati huo anakumbuka shuka usiku umekucha. Lakini jambo la pili, hakuna wenye kujua thamani ya afya isipokuwa ni wagonjwa, au kwa maneno mengine, hakuna wenye kujua thamani ya viungo isipokuwa walemavu. Ndio tutacheza napo hapa kidogo. Jambo la tatu, hakuna wenye kujua thamani ya cheo, madaraka, isipokuwa wale waliotumbuliwa ama wale ambao wamestaafishwa au madaraka yameondoka kwa namna yoyote ile. Heshima zao sasa tena hazipo kama zamani. Walikuwa wanasimamiwa, wanapigiwa saluti, sasa wanaonekana takataka, wasiokuwa na ishu tena. Jambo la nne, hakuna wenye kujua thamani ya hamna wenye kujua thamani ya utajiri isipokuwa ni watu maskini ama ni mtu aliofilisika. Huyu ndo anajua thamani, maana wakati akiwa na hela anajaribu kukumbuka alikuwa anakula anachotaka, anavaa nguo anayotaka, anajenga mtaa anaotaka, anahamisha watu. Sasa leo hata tunda halioni, heshima yake imeondoka, ndio anajua thamani. Lakini hakuna mwenye kujua thamani ya kuwa huru kama mtu aliyekuwa ndani ya gereza, mfungwa. Ukiwa huru hivi unatembea, unafanya shughuli zako, huoni uhuru, huoni thamani. Ila ikitokezea umetaitiwa, upo ndani magereza, huna uhuru, wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni umedhibitiwa. Lakini hebu tuache kote hapo, tucheze na hili jambo moja hili. Hakuna wenye kujua thamani ya viungo isipokuwa walemavu. Animatu la tu'rafu illa min zawaliha, neema siku zote haifahamiki mpaka pale inapokuondoka. Ukiwa nayo neema huwezi kuona, ila ngoje kutoke ndio utajua thamani ya neema. Naam, miongoni mwa neema ambayo ni kiunganishi cha maisha ya mwanadamu na ulimwengu wake ni neema ya macho. Kipofu anajua thamani ya macho, lakini wenye macho hatuijui thamani ya macho. Ni kipofu anaamka asubuhi, anatamani naye atembee, aende hapa na pale, azunguke. Sehemu moja inachosha. Wenye macho anakuambia tumechoka, ngoja tutembee tukanyoshe nyoshe miguu. Kipofu atanyosha wapi miguu? Kipofu kuna kucha asubuhi hajui kuzama kwa jua wala kuchomoza kwa jua. Macho yanamuunganisha mwanadamu na ulimwengu, lakini mwanadamu kukosa macho, huyu macho yamemtenganisha na ulimwengu. Ewe ndugu yangu mwenye macho, unakosaje kuiona thamani ya macho? Ungependa Allah kupunguze macho? Kipofu anatamani aisome Qur'ani kwenye msahafu, kwenye simu, inabidi wawekewe maandishi yao maalum kwenye programu nyingine. Lakini mwenye macho haoni thamani, yeye ameamua kuchukua sheria mikononi, anateketeza macho, ameacha yaangalie mipira, ameacha macho yaangalie mafilamu, lakini maneno ya Mungu hayana nafasi katika macho yake. Kaifa takfuruna billah, hivi mnapata wapi ujasiri wa kumkufuru Allah? Enyi wenye macho, ni kupitia macho Kipofu ulimwengu umemtenga kupitia macho. Angalia anavyotembea, yeye ni mtu wa fimbo, anapiga piga. Napita juzi mtaa mmoja, gari linakuja kwa spidi, kipofu anavuka, wakapunguza mwendo na kumshindilia matusi ya kutosha kwamba anawachelewesha. Mwenzao anahangaika kuona haoni, lakini haki yake amekuwa ni shabaha ama amekuwa jalala la kupokea matusi. Hivi kweli ndugu zanguni? Lakini hii ndio hali ya kipofu. Kipofu leo anaonekana ni mzigo katika jamii. Akipeleka posa kwenye nyumba anakubaliwa? Anaonekana yeye mwenyewe ni mzigo. Haya, alikuwa anazungumza maneno hapa yalikuwa yananichoma sana kwamba kipofu hana uhuru wa kuchagua, bali anafanya nini? Anachaguliwa. Ni katika starehe namba moja duniani ni sisi wanaume kuwapenda wanawake na wanawake kutupenda sisi. Haya, kipofu jicho linamsaidiaje katika ulimwengu wa mapenzi? Ulimwengu wa mapenzi, jicho kwanza linamthaminishia mtu wa kumuoa. Maana fankihu ma taba lakum minan nisai, waoweni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia. Haya, jicho ni kiungo namba moja katika mwili wa mwanamume kumthaminisha mke anayefaa kupewa nafasi aje kwenye maisha. Haya, kipofu jicho litamsaidiaje? Kipofu jalia kipofu anataka mke mwenye makalio makubwa. Ni wanawake gani watapanga foleni alafu kipofu aambiwe haya, anza kubonyeza bonyeza? Tutafakari tu. Wakae foleni abonyeze bonyeza, sema hili nimelielewa, hili sijalielewa. Nafasi hiyo hawezi kupata, na wanawake hawezi kukubali. Ikiwa hata hawa wanaoolewa wanapewa maneno ya shombo na wenye macho, unamkubali vipi kipofu? Je, watakubali kupanga mstari hawa? Bila shaka ulimwengu umemtenga. Kwa hiyo kwa namna ya kwanza ndani ya starehe ya maisha ya dunia ni mke, kwa maana ya kumthaminisha moja, lakini mbili, hata kumtazama. Moja ya starehe ya mke anavyonoga kuwa starehe ya dunia, idha nadhartaha ama idha nadharta ilaiha saratika, ukimwangalia na kupa raha. Kumbe miongoni mwa raha tunazozipata wanaume ni kuwatazama wanawake, kumtazama mke, ili mke anatakiwa ajae kwenye macho, ajae, yani ajae keshi, ajae, ajae kwa mwendo wake, ajae kwa namna anavyopiga pozi zake, ajae kwa namna anavyotabasamu, ajae kwa namna anavyoringaringa. Macho yanasafiri, yanafanya ziara kwenye mwili wa mwanamke. Moyo nao unasema naam, nimemwelewa. Moyo unajenga hisia, moyo unayategemea sana macho. Macho ni mrija, unapeleka taarifa kwenye moyo. Haya, kipofu yeye atanufaika vipi na kumtazama mwanamke? Tendo la ndoa linahitimisha mahusiano ya mke na nani? Na mume. Lakini hamasa ama jaziba ya tendo la ndoa, sisi wanaume vile unavyomwangalia mke alivyojipamba, mwanamke ni TV atazamike, mwanamke ni mapambo apambulike. Haya, kipofu hata akipakiwa hina, imeandikwa hapa uhibuka dimoso, uhibuka dimoso, ataona wapi? Ataoneshwa hivi, yeye anakula kobi salaminya tu hivi, hawezi kuona mabwana. Hivi uone kama ulimwengu umewatenga hawa? Unakosaje wewe na mimi twenye macho tunakosa kumshukuru Allah? Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hebu tuone utamaduni wa kushukuru neema za Allah. Hakika neema ukiwa nayo huwezi kuiona mpaka ifanye nini? Ikutoke. Tendo la ndoa linashirikisha viungo kadhaa. Moja ya kiungo kiunganishi sana kwenye tendo la ndoa na kulinda, kujenga hamasa na jazba ni macho, kuyaona mapambo, kuona namna ya pozi, lakini vyote hivi kwa kipofu hawezi kuvipata. Kwa maneno haya inatosha tuoneshe shukrani zetu kwa Allah. Hebu tuangalie ndugu zetu hawa, wamezungumza kwa hisia sana, na wakati wanazungumza sisi sote hapa tulitulia, yale maneno jinsi yanavyotoka, wallahi kwa mwenye akili.